Karibu kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasi Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Nazungumza hapa na Dosa, lakini kubwa zaidi tutagusia kuhusiana na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tukimshuhudia Young Africans akishinda kwenye uwanja wa nyumbani, lakini Simba Sports Club akipoteza kwenye uwanja wa nyumbani. Kitu gani ambacho anakizungumza kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata kwa Simba lakini pia Young Africans? Karibu tuzungumze naye. Dosa, kwenda fresh kabisa, kazi
Mambo yanakwenda 100%, njema kabisa, safi kabisa.
inakwenda vizuri.
Mungu anabariki kila kitu
Sawa, mada iko mezani, bila shaka umeisikia.
bila shaka. Niambie.
Tuzungumzie kwanza kwa timu yako Yanga baada ya kushinda kule visiwani Zanzibar. Watu wamenyosha mikono kwamba Yanga imeamka sasa na pengine inakwenda kufanya vizuri kwenye michezo ambayo inafuata, licha ya kwamba imeanza vizuri kwa ushindi na kuondoka na pointi 3 kwenye uwanja wa nyumbani.
Yes, muhimu tumeanza vizuri, muhimu tumepata alama tatu bora kabisa, lakini hatujavuka, hatujamaliza, lakini pia bado hatujavuka. Asitokee mtu akatuaminisha kwamba tumevuka. Bado tupo kwenye wakati mgumu, wakati ambao kama klabu, wakati ambao kama mashabiki, wachezaji na watu wote wanaohusiana na timu ni lazima waendeleze mikakati ya kuhakikisha tunaelekea hatua ya robo finali. Binafsi bado naendelea kuamini kundi ni gumu. Binafsi bado naendelea kuamini tuna nyakati ngumu za kuelekea robo finali. Seme kupitia M15, wachezaji ndio na dhamana sisi kutupeleka huko. Wachezaji ndio wanaweza wakatufanikisha ndoto ambayo sisi tunaiwaza. Kwa hiyo asitokee mtu akatuaminisha moja kwa moja kwamba tumeshavuka. Tupo kwenye kundi gumu, tupo kwenye timu ngumu, ingawa tumepata matokeo nyumbani. Na ni kawaida mashindano ya CAF Champions League kila timu kushinda nyumbani kwake. Inawezekana usiwe timu kubwa sana kuwazidi waliokuwa bora zaidi, lakini pia ukapata matokeo nyumbani kwako. Yasikupe kiburi, matokeo nyumbani kwako yasikupe jeuri ya kuwaaminisha watu duniani kwamba wewe ni mkubwa kuliko wengine. Matokeo ya nyumbani yasikuvumbishe ukawaaminisha watu wako, ukawaaminisha mashabiki wako kwamba nimemaliza kazi. Muhimu ni kufocus mchezo wa mbele, muhimu ni kufocus na mechi zote ambazo zimebakia.
Lakini kuna umuhimu mkubwa,
Ndio maana nikasema ni jambo kubwa, ni jambo zuri na ni jambo ambalo kama klabu wamepata mwanga, tumeanzia hapa, tunatakiwa tufike pale. Ndio maana nikasema asitokee mtu mmoja kwa moja kuaminisha kwamba sisi tumeshavuka. Asitokee mtu akaja direct tena akasema kwamba hili kundi kwetu sisi ni jepesi. Imani yangu bado kundi ni gumu sana, na bado naendelea kuamini upinzani upo hususani kwenye hili kundi, kwa sababu nafikiria nimemuona National Al Ahly ameshinda nyumbani kwake goli 4. Nimemuona Yanga ameshinda nyumbani kwake goli 4. Kufikiria Raja Casablanca na nafasi ya kushinda nyumbani kwake dhidi ya National. Bado nafikiria JS Kabylie pia na nafasi ya kushinda nyumbani kwake dhidi ya Yanga. Si ubora tu ambao utakufikishia wewe kushinda hizi mechi, lakini favorite ya timu kucheza nyumbani kwake inakuwa ni njia nyepesi kila timu kushinda ikiwa nyumbani kwake.
njia nyepesi,
Ya kila timu kushinda nyumbani kwake.
lakini wengi wanaamini kwamba Yanga baada ya kucheza mchezo mzuri na performance nzuri kwamba imeamka, pengine kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye michezo ya nyuma Dosa, na ulivyowashuhudia juzi, unaona kwa asilimia ngapi unaiona ile Yanga ya msimu uliopita ambayo ilifika mpaka kwenye hatua
Alifurahi performance ya juzi. Kila mwana Yanga alifurahi. Kwa hiyo ukisema ilikuwaje, jibu ni rahisi. Juzi Yanga ilikuwa bora sana, ilikuwa superb sana. Lakini ile ni ya juzi, imeshapita. Which next dhidi ya JS Kabylie? Tunapaswa kwenda kuangalia mchezo. Je, tutakuwa na consistency ya kucheza vizuri kama tulivyocheza nyumbani, au tulicheza vizuri kwa sababu tulikuwa tuko nyumbani? Haya yote ni mambo ya kusubiri, na ndio maana nikasema wenye dhamana ya Yanga kucheza vizuri, wenye dhamana ya Yanga kutengeneza consistency ya kucheza vizuri ni wachezaji pamoja na technical staff. Sisi kama mashabiki, baadhi na watu wengine wa wadau, ni kusubiri kuizungumzia mechi baada ya kuwa imeshafanyaje, imeshachezwa. Ila mimi ninachoamini tulicheza vizuri, lakini bado tuna safari ndefu kuelekea robo finali ya CAF Champions League.
ni kocha na sio wachezaji?
Mimi nilikuwa ni muumini wa kwanza wa kuamini kwamba Folz hastahili kuifundisha Yanga. Folz hastahili kuwepo ndani ya Yanga.
Kwa hiyo mwalimu aliyokuwepo ameongeza kitu. Mwalimu aliyokuwepo ameleta spirit ndani ya timu. Lakini Memoras ni kawaida sana duniani. Timu inapopata mwalimu mpya, timu inapopata meneja mpya, mechi mbili mechi tatu inakuwa na kiwango bora sana. Tuliona hata kwa timu nyingine baada ya kuja kwa meneja timu pia ikawa ina kiwango bora sana, lakini siku ya siku ilipofika watu wakaendelea kulalamika. Kwa hiyo hata huku pia tuna sababu ya kutoa muda wa mechi mbili mechi tatu kuja kumsoma mwalimu ni kitu gani ataendelea kutuofa zaidi ya alichotuofa siku ya mechi ya juzi ya CAF Champions League. Kwa hiyo swala kama hili ni swala la kusubiri, lakini binafsi naamini mwalimu Pedro ameleta kitu kipya, naamini mwalimu Pedro ameleta chachu ndani ya timu ya Yanga. Kasema hivyo, lakini bado naendelea kusema ni lazima tumpe mechi tano mechi tatu, hususan hizi za CAF Champions League, tunaweza tukatoa ithibati kabisa kama mwalimu tulompata ni wa daraja gani.
Na kule ambao umemzungumzia meneja kwamba mbinu zimeanza kumalizika. Umesema wameanza vizuri lakini sasa hivi kadri wanavyokwenda mambo yanabadilika.
Nimezungumzia dunia nzima, sikuzungumzia tu kule. Nimezungumzia dunia nzima.
Umemtaja meneja. Kwani nani ana meneja hapa?
Manchester City na meneja.
Tunazungumzia hapa bwana nyumbani. Umekaja kule kwenye EPL. Kwani hapa kwenye ligi yetu na timu gani ambayo ina meneja?
Of course ni Simba Sports Club.
Peke yake.
Yeah.
Hao
Hata Yanga pia na meneja.
na meneja.
Walter Harrison meneja. Na timu.
Ila ni meneja mkuu sasa.
Au umeniuliza meneja, amekwambia hata sisi Yanga tuna meneja ambaye ni Walter Harrison, yupo pale kwenye benchi la ufundi muda mrefu, almost miaka 4 hivi sasa. Ni muda mwingi sana. Kwa hiyo hoja yako ilikuwa ni kuhusiana na Simba Sports Club. Vipi kuhusiana na mwalimu wa Simba, vipi kuhusiana na meneja wa Simba? Kwangu mimi niendelee vile vile. Alivyofika meneja wa Simba, Simba ilikuwa na spirit kubwa sana. Tuliona walicheza na Nsingizini kama sikosei. Walianza kucheza kule wapi, wakashinda goli 3. Na ndio mechi ambayo imewapeleka CAF Champions League hatua ya makundi. Sijui umeelewa. Lakini tumekuja kuona mechi ya marudiano dhidi ya Nsingizini. Kuna namna watu walijificha wakasema kwa sababu timu ilishapata matokeo mechi ya kwanza, haina haja kutumia nguvu kubwa.
Haina haja
Lakini pia juzi tumeona mbinu za mwalimu tena zilivyokuwa. Kelele nyingi zimetoka sana hususan kwa mashabiki wa Simba na baadhi ya wadau wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naendelea kuamini timu yoyote duniani inapopata meneja mpya, inapopata kocha mpya, timu inakuwa ina mabadiliko makubwa sana. Na kuna kitu kwenye mpira wa miguu tunakiita spirit. Umeelewa?
kwa wachezaji.
Kwa wachezaji anahitaji kumuonyesha mwalimu kitu ambacho iko nacho. Kila mchezaji anahitaji kumuonyesha mwalimu kwamba mimi na deserve kuwa kwenye first 11 ya timu. Kwa hiyo kwangu mimi bado naendelea kuamini meneja wa Simba ana kazi kubwa ya kufanya, hususan ameanza vibaya kwenye mashindano ya CAF Champions League. Nafikiri hii kama asipokuwa makini itamgharimu sana kisaikolojia.
Wasikia mashabiki wa Simba walichokizungumza baada ya mchezo kuisha, wengine wanasema hawamtaki, hatutaki meneja sisi, tunataka kocha.
Wewe umetamani nini? Wewe umetamani nini? Wewe umetamani nini?
Mimi si wao viongozi bwana wanaamua. Mimi nitasema nini wamesikia?
Kimtazamo wako
Mtazamo wangu
ni meneja au kocha?
meneja kwa sababu wanasema miaka ya mbele kule mbele nje wanawaita makocha, wanatumia mameneja.
Ni wafinyu wa fikra. Unajua watoto wengi ambao wanashabikia vilabu vyetu hivi hawajajipambanua sana kwenye mpira wa miguu. Unajua unapozungumzia swala la meneja, timu nyingi sana duniani zina meneja, isipokuwa Simba huku ndio kumekuwa mara ya kwanza mshangao, kwa sababu ni mara ya kwanza, yes. Lakini binafsi mimi naamini mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, kitu alichokifanya juzi hakikustahili kabisa kwenye mpira wa miguu, kwa sababu kabla ya kurusha makombora ya maneno, matusi, kejeli, walikuwa kwanza wapime Simba amecheza na timu gani. Ilikuwa wapime Simba amecheza na timu yenye standard gani kwenye bara la Afrika. Wangepima hivyo, nafikiri wasingefika kule walipofika. Hoja ya wana Simba, wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, mimi ningeungana nao ni moja tu. Kwa nini tumepoteza nyumbani? Lakini sio kwa sababu ya meneja. Wangestiki kwamba kwa nini.
Wamesema kwa nini mwalimu achezeshi mastriker yupo nyumbani, ndio maana tunakosa ushindi kwa sababu nafasi zimepatikana, nani anafunga striker wapo nje.
Sasa usizungumzie kwamba kwa sababu ya striker. Goli timu inapoingia uwanjani kwamba namba 9 ndo ana jukumu pekee la kushinda. Ukifuatilia mpira duniani ni kazi yake kushinda, kuipa timu alama 3 ama goli.
Kazi yake. Lakini
Lakini kila mchezaji ambaye yupo ndani ya timu ana nafasi na ana wajibu wa kufunga kwenye ile mechi.
Ukienda Spain kule nishakuja kumshuhudia Sergio Ramos ambao ni beki namba 5 wa Real Madrid, naye pia alikuwa na magoli mengi kuliko washambuliaji ambao wapo kwenye hiyo timu yake. Lakini huku wao wamepiga kelele, kwa nini tumefungwa? Hatumtaki kocha, hatumtaki meneja, tunamtaka kocha. Wana Simba, kocha wanaye, wana Simba walihitajika kusimama sehemu moja tu.
Kocha wanaye
Kwa nini meneja amesababisha sisi tumefungwa nyumbani? Vilabu vingi ambavyo vimecheza raundi hii ya kwanza kwenye hatua ya makundi, wengi wameshinda nyumbani. Na nafikiri ni timu moja tu ambayo ndio imetoa suluhu Esperance de Tunis nyumbani kwake. Kwa hiyo wao walipaswa kupaza sauti kuambia wachezaji wao kwa nini tumeshindwa kupata alama tatu tukiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini unamlaumu vipi mwalimu? Unamlaumu vipi meneja wakati timu yako imetengeneza nafasi? Timu yako wameshindwa kupeleka mpira kwenye nyavu. Hivi mfano, nafasi aliyoipata nani Elie Mpanzu, nafasi aliyoipata Morris Abraham, ile ni swala la kwenda kumlaumu meneja? Ni swala la kwenda kumlaumu kocha? Sijui umeelewa. Wao walipaswa kuwatumia shutuma moja kwa moja wachezaji wao. Hiki mlichokifanya hakija kutufurahisha.
na sio kama wanaongeza pressure.
Ndio maana nikasema mchezaji ni jukumu lake kuhakikisha timu inapambana. Kwa hiyo shabiki anapokwenda kumwambia mchezaji hapo umetukosea ni sawa, kwa sababu mchezaji ni jukumu lake kufunga, mchezaji jukumu lake kuhakikisha timu inapata alama tatu. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikawa sana na mashabiki wa Simba ambao wamemshutumu moja kwa moja mwalimu wao, ila naamini Simba ni timu kubwa, ila naamini Simba ina historia kubwa kwenye bara la Afrika, hususan kwenye mashindano ya CAF Champions League. Mimi naamini wataendelea kufanya vizuri mechi zinazofuata huko mbele.
Kama imeshindikana kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani kwa performance ile, unaamini Simba itakwenda kufanya vizuri kwenye uwanja wa ugenini?
Simba ni kubwa na Simba inaenda kucheza na timu ndogo. Simba ni kubwa, lakini vile vile inaenda kucheza na timu ndogo. Stade Malien ni ndogo sana kwa Simba, kuanzia muda wa kuanzishwa, standard, yani status ya mafanikio, ile timu ni ndogo sana. Kwa hiyo naamini Simba wakituliza pressure, Simba wakijiamini, sisi ndiyo Simba. Mimi naamini Simba anaenda kupata matokeo kule Mali, na sio tu kwa bahati mbaya, kwa sababu hata ya wachezaji waliokuwa nao, mimi naamini Simba anaenda kushinda kule Mali. Tumeona mechi ambayo Simba Esperance de Tunis amecheza na Stade Malien, mechi ilikuwa bora sana. Tumeona namna mpinzani wa Simba wa kesho kutwa alivyompa upinzani Esperance de Tunis, lakini bado naamini na nitaendelea kuamini, huwezi ukaifananisha Simba na Stade Malien hata kidogo,
Vyovyote.
kivyo vyote vile. Ikitokea Simba anapata matokeo ambayo sio pointi tatu, mimi naweza nikasema Stade Malien amebahatisha, ila mimi naondoka na historia ya Simba, mimi naondoka na ubora wa Simba, mimi naondoka na ukubwa wa Simba. Simba anaenda kushinda kule nchini Mali.
Vipi kwa upande wa chama lako sasa, kwa sababu na wenyewe watakuwa ugenini licha ya kwamba wameshinda, lakini pia kuna figisu ambazo wamefanyiwa jana, wamekaa airport masaa 4 kwa namna ambavyo walikuwa wanazungumza afisa habari wa Yanga.
Sio jambo zuri, sio jambo zuri, na ni jambo ambalo viongozi nafikiri wana dawa ya kulitibu lile jambo, kwa sababu sisi ni mashabiki tuko far away sana, hatuwezi tukatoa hukumu kwa nini timu imezuiliwa airport. Ila naamini Yanga ina uongozi, ila naamini dunia imeona, Afrika imeona kwa namna walivyofanyiwa pale. Nafikiri kuna statement itakuja baada ya mchezo huu. Haiwezi ikawatoa Yanga mchezoni. Yanga ni timu kubwa, Yanga pia ina malengo makubwa, vile vile pia ina wachezaji ambao Afrika inawatambua hivi sasa. Kwa hiyo naamini kama wakijipanga vizuri, kama wakifocus zaidi kwenye ule mchezo, mimi naamini Yanga anaweza akapata alama moja wala matatu kule nchini Algeria.
Unamalizaje Dosa?
Namalizaje? Nafikiri kila shabiki anapaswa kuiombea tu dua timu yake, hususan kwenye mashindano ya CAF Champions League. Lakini pia kuna namna ya Watanzania kuungana kuhakikisha vilabu hivi tunavipa nguvu kwa dua na sala, kuhakikisha wanatufuta machozi hususan kwenye mechi za mechi ambazo wametoka nje ya Tanzania. La kumaliza sina, isipokuwa tutakuja kumaliza baada ya mechi ambayo inakuja.
Bwana, shukrani sana Dosa, na mashabiki zako wamepita bwana, nimeona na kupungia mkono kwenye gari.
Mimi ni kama Alikiba.
Mtu mkubwa.
Mimi ni kama Alikiba. Mimi ni kipenzi cha watu.
Sawa.
Sawa, huyo bwana ni Dosa, nimezungumza naye hapa mawili matatu kuhusiana na mashindano ya Champions League ambapo kwa hapa Tanzania tunawakilishwa na Simba lakini pia Yanga, na wao watakuwa ugenini kwenye michezo ambayo inawafuata. Endelea kutazama M15 TV na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kwa jina hilo hilo la M15 TV. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera alikuwepo Fabian.